Bonga hapa, producer wa Better Sound. Natazama Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao, na pia usisahau kwamba kuna bonge la interview nimefanya nao. Chao.
Before hujafanya kazi na msanii, ni vitu gani sana huwa unavizingatia kabla ya kuanza kufanya naye kazi?
Kwanza nakuaga, yani kwanza nikishakuwa najua nafanya kazi na msanii fulani, najua kabisa nafanya muziki gani, kwa naandaa kwanza kitu yenye feeling na yeye kwanza. Sababu unajua msanii ukimplay beat ndio inakuwa rahisi sana kupata ngoma kuliko akija na ngoma yeye inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo najua kabisa nikishamtengenezea mdundo msanii wa style akija nikimpa apendui, ndio inavyokuaga.
Ishatokeaga Bonga ukasample beat ya producer mwingine na ukampa msanii akafanyia kazi, kwako ishatokea hiyo?
Hapana, sijawahi kusample beat kwa kweli, ila sema inatokeaga tu ideas zinakuwa zinarandana kwa sababu muziki ndio huu unaozunguka kwenye dunia.
Kwa mfano labda akaja akatokea msanii anataka usample beat ya msanii mwingine ili afanyiwe, kwanza jibu lake linakuwaje?
Kwanza mara nyingi wanasema hit unatoka juu ya hit, lakini mimi sinaga hiyo tabia ya kusema hivyo kwa sababu mimi naamini kwamba akili yangu na upeo wangu bado ni ndo kwanza mchanga. Idea ninazo nyingi, naweza nika create vitu kama vile na vikawa zaidi ya vile. Kwa hiyo ndo ninachoamini siku zote, ndio maana sipendagi kusample.
Okay, ngoma ya Inabana ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Bonga kama Bonga, umehusikaje katika ile ngoma hasa?
Kama nimehusika kama producer ambaye nimeproduce ngoma ile, yeah, nimehusika kama hivyo.
Okay, na ni mara yako ya ngapi kufanya kazi na msanii ambaye ni wa nje ya Tanzania?
Mpaka sasa hivi kusema kweli nishafanya na wasanii wengi, japo nyimbo nyingine hazijatoka, ila Eddy Kenzo ni nyimbo yangu ya pili nafanya naye, nimemtengenezea mimi. Yeah.
Okay, na wakati unafanya kazi na Eddy Kenzo, ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka kwa Eddy Kenzo? Vile vile pia ukijaribu kuangalia combination ambayo ilikuwepo kati ya Eddy Kenzo na Harmonize, ni changamoto gani kubwa ambazo zilikuwa zinatokea wakati mnarekodi ngoma ya Inabana?
Yeah, kwa sababu wale ujue kwanza Eddy Kenzo na Harmonize nao pia wana chemistry, yani watu wametokea kuelewana, sababu kitu ukiona wasanii wamefanya nyimbo zaidi ya moja ina maana wana chemistry. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kukutana nao, kwa sababu Eddy Kenzo kwa ufupi hakuingizia vocal kwangu, aliingizia vocal kwao, umeona? Kwa sababu baada ya kufanya naye nyimbo ile ya mwanzoni, Eddy Kenzo ndio akawa anasumbua nimtumie beat, akamtumia ndio ikapatikana ngoma hiyo, kwa alifanya kwao. Yeah.
Kuhusiana pia na issue ambayo inaendelea kuhusiana na Harmonize kutaka kujitoa WCB au kashajitoa WCB, wewe unahisi kwamba kile ambacho amekifanya kinaenda kumletea mafanikio au kwa upande wako unaweza ukatoa comment gani?
Mimi sijui bana mambo hayo ndugu yangu.
Labda comment yote ambayo unaweza
Sijui Harmonize anatoka WCB, sijawahi kusikia hicho kitu.
kwa mfano labda akatoka, au unahisi kwamba atafanikiwa katika muziki wake au atafeli?
Kwa mfano vipi sasa? Mimi sijui hayo mambo mwanangu, yani sielewi kabisa kama kuna mambo ya Harmonize kutoka WCB.
Hata story hujasikia hata, kwa sababu Salamu mwenyewe pia ni moja kati ya watu wameshazungumza kwamba Harmonize kuna vitu ambavyo anataka kukamilisha ili kuweza kutoka WCB. Ukiwa kama producer wake pia najua kuna vitu ambavyo unavifahamu.
Ujue Inabana ile project kipindi tuna rekodi, Harmonize akawa anasemaje? Hii ngoma ni kali sana, unajua? Sasa mimi nikashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi. Umeona? Hayo mambo masuala mengine mimi wanangu mimi sijui, kwa sababu mimi ni producer na rekodi nyimbo za wasanii kibao rafiki yangu, siwezi kuelewa masuala hayo. Wala sifuatiliagi vitu kama hivyo.
Okay. Na ulishafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi cha hapa katikati tunaona kama hujafanya naye kazi, kuna tatizo gani?
Nimefanya naye kazi. Nimefanya naye kazi Diamond. Na bado naendelea kufanya naye kazi kwa sababu kila siku namtumia beat anafanya. Nyimbo zipo, sema ndo bado hajaanza kutoa. Nashukuru Mungu, nadhani hata nyimbo karibuni hapa atatoa nyimbo ambayo nimefanya mimi.